Asante, namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ametupa sisi sote asubuhi ya leo ili tuweze kupata wazo la asubuhi, wazo ambalo la kutuelekeza katika hali zetu za kiroho. Asubuhi ya leo ningependa tuweze kuwa na kipindi kifupi cha maombi, alafu tutasoma fungu ambalo litatuongoza katika mchana wa leo. Tuombe. Baba na Mungu wetu unayetupenda, asante kwa sababu ya asubuhi njema ya leo ya Sabato yako takatifu. Tunaposoma neno lako takatifu, tunapozungumza maneno matakatifu, nenda ukawe pamoja nasi. Kawe mwalimu wetu mchana wa leo, zungumza nasi kwa sauti ambao sisi tunaweza kuielewa, na zaidi ya yote, mwisho tutakapoona tamati ya siku hii ya leo, na tutakapokuwa tumepokea mibaraka ya siku ya leo, tutazidi kuliinua na kulisifu jina lako. Asante Bwana kwa kuwa utakuwa pamoja nasi, ni katika Kristo kwa imani tunaomba.
Amen.
Amen. Leo ningependa tuwe na mada ambayo inasema, je, tunamtumikia Mungu au Mungu anafanya kazi ndani yetu? Wakati mwingi somo hili tumekuwa tukilisoma, hata kwa wale ambao wamekuwa katika siku 10 za maombi wamegundua kwamba ni somo ambalo lilizingatiwa sana, kwamba je, wewe unamfanyia Mungu kazi au Mungu anafanya kazi akiwa ndani yako? Mara nyingi utagundua kwamba watu wanadhania kuwa Mkristo ni kumfanyia Mungu kazi, lakini jambo hili sivyo, kwa sababu huwezi wewe kumfanyia Mungu kazi. Mungu aufanya kazi ndani ya watu wake, na ndiposa utagundua kwamba mifano mingi ya watu ambao walifanya kazi wakidhania kwamba wanamfanyia Mungu kazi walikuwa ni watu hatari sana. Nataka niwape mfano wa kwanza ni kisa ambacho kila mmoja anakielewa katika maandiko matakatifu. Kitabu cha Kutoka kinazungumzia bwana mmoja anayeitwa Musa. Musa alikuwa ni mtoto Mwibrania aliyezaliwa wakati ambapo Farao hakupendezwa na kizazi cha Waibrania, maana walionekana kuzidi sana katika taifa lake la Misri. Na ndiposa Farao akaamuru kwamba watoto wote wa kiume waweze kuuawa, maana walionekana kuwa hodari sana. Musa akazaliwa katika kipindi hicho na akatupwa na mama yake, ama akawekwa katika dau ama boti dogo ambayo iliwekwa majini, na kwa bahati nzuri, kama ilivyokuwa mpango wa Mungu, binti Farao akamuokota na akamlea. Lakini katika hali ya kumlea, Mungu akafanya muujiza wake. Musa akarudishwa tena kwa mama yake, akalelewa katika misingi ya Kiebrania. Sasa sikia, kwa sababu ya kulelewa katika misingi ya Kiebrania, Musa akakuwa akijua kwamba wana wa Israeli ni watumwa na wanahitaji kukombolewa kutoka Misri. Na kwa sababu hiyo Musa akakusudia kuwaokoa wana wa Israeli kutoka Misri. Kwa nguvu zake akajaribu sana kutumia nafasi aliyokuwa nayo, kwa maana alilelewa katika nyumba ya mfalme, yeye alilelewa katika ikulu, na kwa sababu hiyo alikuwa na mafunzo mengi ya kijeshi, kwa sababu yeye ndiye alikuwa Farao ambaye angefuata. Na kwa sababu hii Musa akaona kwamba nafasi zote anazo za kuwatoa wana wa Israeli Misri, maana ikiwa yeye atakuwa ni mkuu, ana uwezo wote wa kuwaokoa. Na hata kabla ya kupewa nafasi ya kuwa Farao, Musa alianza kufanyia Mungu kazi chini kwa chini, akajaribu kuokoa wana wa Israeli. Sikia, siku moja akaenda akapata Misri na Mwisraeli wanapigana. Nini kilichotokea? Musa akapiga Misri na akamuua. Kwa sababu gani? Ni katika juhudi zake za kuokoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Juhudi za Musa hazikuambulia vizuri, ziliambulia patupu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuweza kufaulu. Wakati alipotia bidii sana kuokoa wana wa Israeli, matokeo yake Alitafutwa ili auawe, na ndipo ilimbidi Musa atoroke na akaenda katika mataifa ya kigeni. Nasikia kilichomtokea kule Musa baada ya kujifunza kwamba Mungu hafanyiwi kazi bali Mungu anafanya kazi ndani yetu. Musa alifundishika katika moyo wake, na ndipo utaona kwamba mwito unapokuja kwake ukimwambia kwamba Musa, nenda sasa ukafanya ile kazi ambayo ulitaka kuifanya kwa uwezo wako. Musa anasema mimi siwezi. Kumbuka kazi hiyo Musa alitaka kuifanya sana akiwa na uwezo wa kijeshi, akiwa ni Farao, akiwa ni mtoto aliyelelewa katika ikulu. Lakini leo Mungu anamuita ili afanye kazi ndani yake, anamwambia Musa nenda, anamwambia Mungu, mimi ni kigugumizi, hata siwezi kuongea, siwezi kujieleza vizuri. Kwa nini unitume katika kazi ngumu namna hii? Mungu anamwambia Musa, usijali, maana si wewe unayefanya, nitakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe. Hii ni hatua ya kwanza na mfano wa kwanza ya kwamba huwezi kumfanyia Mungu kazi, lakini Mungu atakapofanya kazi ndani yako itawezekana kufanya kazi hiyo kwa kufanikiwa. Tunaona kwamba Musa baada ya kukubali wito wa Mungu kufanya kazi ndani yake, alienda Misri na kwa miujiza mikubwa akaweza kutekeleza wajibu ambao alitakiwa kuufanya. Leo asubuhi ya leo, kwa dakika chache zilizobaki, nataka tusome kitabu cha Matendo ya Mitume. Tuone kisa cha pili cha mtu ambaye aliyefanya kazi ya Mungu akidhania kwamba anaifanya vizuri, lakini akagundua kwamba huwezi kumfanyia Mungu kazi. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16. Matendo ya Mitume 16, nitaanza mstari wake wa 19. 16, 19, maandiko yanasema: basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya watu wa mji, wakawachukua kwa makadhi wakisema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Mkutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakaamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Kisa hiki ni cha Paulo wakati alipogundua kwamba huwezi kumfanyia Mungu kazi. Ukirudi katika Matendo ya Mitume 9, wakati Paulo akiwa Myahudi na akiwa ni mmoja katika wale wakuu wa dini, alimfanyia Mungu kazi akidhania kwamba inawezekana. Biblia inasema, lakini Sauli akizidi sana kutisha na kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu. Bwana akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Paulo, hii ndio ilikuwa kazi yake. Alichukua barua katika makanisa, alichukua barua kwa kuhani mkuu, kiongozi mkuu wa dini, ili amtumikie Mungu kwa kupingana na watu ambao walionekana kuwa na imani tofauti na Kiyahudi. Na Paulo alitia nguvu zake zote katika kazi hii, na akidhania kwamba alikuwa anamfanyia Mungu kazi. Biblia inasema alizidi sana kutisha, alizidi sana kuudhi. Na ndipo Biblia inasema alipokutana na Yesu akielekea Dameski, Yesu anamuuliza Paulo, je, wewe ndiye Paulo unayeniudhi? Paulo anauliza, wewe ni nani Bwana? Anamwambia, mimi ni Yesu unayemuudhi. Kumbe wakati unapodhania unamfanyia Mungu kazi kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, unamuudhi Yesu. Paulo hakujua kama anamuudhi Yesu. Aliona kana kwamba anafanya kazi ya Mungu na alitia juhudi zake zote.
Lakini unaporudi katika 16 ambayo tumesoma, walipokutana na mwanamke yule ambaye alikuwa na pepo wa utambuzi, na akawa mama huyu ni kitega uchumi cha watu fulani, na akawa anatumika sana ili kuleta faida. Paulo walipotambua pepo aliyekuwa ndani yake, wakamwombea yule mama na yule mama akapona. Na ndipo Biblia inasema wale waliomweka yule mama kuwa kitega uchumi kwao, walipoona kwamba faida yao imeondolewa, wakazusha, wakaleta shida, wakawashika Paulo na Sila, wakawafunga, wakawapiga mabakora, wakawapeleka kwa kuhani mkuu, wakawapeleka kwa makadhi ama mahakimu wa mji, na ndipo wakaamuru wafungwe. Biblia inasema wakafungwa, na pia mlinzi akaambiwa walinde sana sana. Lakini tuangalie, ikiwa utakuwa unafanya kazi Mungu akiwa ndani yako, ikiwa Mungu atafanya kazi ndani yako, je, kuna kifungo kinaweza kukufunga? Maandiko anasema hakuna. Biblia inasema verse 24, naye akiisha kupata amri hii akawafunga, akawatupa katika chumba cha ndani yule askari sasa akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Bwana asifiwe.
Amen.
Panapo usiku wa manane, Biblia inasema Paulo na Sila walikuwa wakiomba Mungu na kuimba nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Walipofungwa hawakuona dhiki, hawakuona shida, lakini walipokuwa gerezani, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao, wao waliimba nyimbo, wao waliomba, wao walimsifu Mungu wakiwa gerezani. Biblia inaendelea kusema, ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatingisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga wake akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tuko hapa. Bwana asifiwe. Wapendwa, wasikia, wakati unapomfanyia Mungu kazi unaweza ukakosea. Wakati unafikiria unamfanyia Mungu kazi unaweza ukamuudhi Kristo. Na wakati unatia juhudi zako kwa uwezo wako kumfanyia Mungu kazi unaweza ukaenda visivyo. Lakini Mungu atakapofanya kazi ndani yako, kazi ya Mungu itakuwa na mafanikio makubwa. Ndipo Paulo hata walipokuwa gerezani hawakuona shida yoyote, hawakuwa na haraka hata ya kutoroka, maana walijua Mungu yuko pamoja nao. Wakaimba zaburi, wakaomba maombi, wakaimba nyimbo za sifa, na ndipo Biblia inasema milango ya gereza ikafunguka. Na angalia, japokuwa milango ya gereza ilifunguka, hawakutoka. Kwa nini? Kwa sababu mtu anayemfanyia Mungu kazi hasikilizi sauti ya Mungu. Yeye huangalia opportunity na kuangalia sehemu ambazo kuko na kazi na anajituma mwenyewe. Lakini mtu anayefanya kazi Mungu akiwa ndani yake, yeye hungojea kutumwa, yeye hungojea kuambiwa, yeye hungojea kuelekezwa, ili kwamba aweze kutembea kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndipo utagundua kwamba Paulo baada ya kuona milango ya gereza imefunguka, walingojea sauti ya Mungu iwaambie kama watoke ama wasitoke. Kumbe ilikuwa ni nafasi ya kuokoa walinzi wa gereza. Mungu alifanya muujiza huu si kusudi Paulo na Sila waweze kutoroka gerezani, lakini ni hili kwamba walinzi wa gereza pamoja na mkuu wa gereza aweze kutambua uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe. Na ndipo unapofanya kazi Mungu akiwa ndani yako, mambo makuu ya ajabu yatatendeka, nguvu za Mungu zitadhihirika, na hata wasiomjua Kristo wataweza kumfahamu Kristo. Asubuhi ya leo mpendwa, ningependa uweze kujiuliza, je, unamfanyia Mungu kazi au Mungu anafanya kazi ndani yako? Ni bora kama utafanya kumkubali Mungu aweze kukutumia wewe, afanye kazi ndani yako, na kazi hiyo itakuwa yenye kufanikiwa. Lakini ikiwa tutajituma katika kazi ya Mungu na kuangalia opportunities sisi wenyewe, basi Tutakuwa tunamuudhi Kristo. Na ndio unapata Ukristo wengi wamekuwa ni kama wasanii, Wakristo wa kuonekana katika mavazi, Wakristo wa kuja katika makanisa wakiwa wamevaa vizuri, Wakristo wa kuongea vizuri wanapokuwa kanisani, lakini utakapompata nje ni mtu mwingine tofauti. Wapendwa, asubuhi ya leo ni ombi langu kwamba kila mmoja wetu amkubali Mungu aweze kufanya kazi ndani yake, na kwa hayo machache Mungu aweze kutubariki. Tusimame kwa ombi. Tuombe. Tunakushukuru Baba Mungu Mwenyezi kwa kuwa wewe ni Mungu unayetupenda. Asubuhi ya leo tungetamani sana ufanye kazi ndani yetu ili tusiwe ni Wakristo wa mfano tu wanaojionyesha na kujituma kazini pasipo wewe, bali utembee nasi ukituelekeza katika kila hatua, ili nguvu zako zikadhihirike na watu wengi wakavutwe kwako. Asante kwa kusikia ombi letu. Shinda nasi mchana kutwa, ni katika Kristo kwa imani tunaomba, amen.